Wakati huu tunapojiandaa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, tushirikiane kwa pamoja kuimba wimbo namba 257.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa furaha katika Yesu Kristo. Please be seated. Dear sisters and brothers in Christ,
Wapendwa dada na kaka katika Kristo,
every Saturday in the 1950s, the first pastors in my church, the Evangelical Church of Westphalia, the first women pastors, at that time up to 1965 only called vicars, still deprived of the full rights of ordained men, would recite Psalm 84.
wapendwa ndugu zangu, katika miaka ya 1950, wapendwa wachungaji ambao ni wanawake, wakati huo wakiwa wanaitwa tu mashemasi, walikuwa kila siku jioni wakijaribu kuisema Zaburi ya 84, ambao walifanya hivyo kwa sababu walikuwa wamekataliwa haki na nafasi iliyokuwa kwa wachungaji kama wachungaji wengine wote katika kanisa letu.
Each of these women would cite this psalm by herself wherever she was.
Na kila mmoja kati ya wachungaji hawa alikuwa akiisema Zaburi hii yeye mwenyewe peke yake katika muda waliopatana popote alipokuwa.
A spiritual element that bound them together and strengthened them in their struggle for equal ordination rights of women.
Na hii ilikuwa ni kama alama yao ya kiroho ambayo iliwaunganisha na kuwaweka pamoja katika harakati na jitihada zao za kuweza kupata haki ya kuwa wachungaji waliobarikiwa kama wachungaji wengine.
We hear now the psalm, which is the biblical text for the sermon at this occasion.
Na naweza sasa tukaisikia Zaburi hii ambayo ni neno la kibiblia katika kitabu chetu cha Biblia, Zaburi ya 84.
How lovely are your dwellings, God, you rule over the powers.
Yapendeza kama nini makazi yake Mungu, wewe utawalaye juu ya nguvu zote.
Always my soul has longed, yes, consumed for the courts of God.
Nyakati zote nafsi yangu imetamani, ndiyo imetamani kuwa katika malango ya Bwana.
My heart and my body cry out full of longing towards the living God.
Moyo wangu na mwili wangu umelia kila wakati ukitamani kuelekea Mungu wangu aliye hai.
Also the bird has found a house and the swallow a nest in which it lays its young with your altars.
Hata ndege amepata makao katika nyumba yako, ambapo ndege wadogo wadogo wamepata viota wa kutunzwa ndani ya madhabahu yako.
God, God, you reign over the powers.
Mungu unatawala juu ya nguvu na mamlaka zote.
Blessed are those who live in your house, always they praise you.
Wamebarikiwa wao wakao katika nguvu yako, wakati wote wamebarikiwa.
Blessed are they whose strength is founded in thee, who walk barefoot in their hearts toward thee.
Wamebarikiwa wao ambao nguvu yao inapatikana kwako, wanaotembea miguu isiyo na viatu au miguu tupu katika mioyo yao kukuelekea wewe.
When they cross the valley of drought, they turn it into a valley of springs.
Wanapovuka katika bonde lililokame, wanaligeuza kuwa bonde lenye chemchemi.
Yeah, with powers of blessing, the early rain covers it.
Ndiyo, kwa nguvu za baraka itokao kwako, mvua ya awali imefunikiza bonde hilo.
They go from strength to strength,
Wanakwenda kutoka nguvu hata nguvu,
beholding the God of gods in Zion.
wakiwa na Bwana wa Mungu wa miungu katika Sayuni.
God, you rule over the powers. Hear my prayer. Listen, God of Jacob.
Mungu unatawala juu ya nguvu na mamlaka zote. Sikia maombi yangu, sikia e Mungu wa Yakobo.
Though our shield, look, God, look upon the face of your anointed.
Wewe uliye ngao yetu, tazama e Mungu, tazama katika uso wa wapakwa mafuta wako.
Yeah, rather be one day in thy courts than to be 1,000 days elsewhere.
Ndiyo, ni vema kuwa siku moja katika makao yako zaidi ya siku 1000 ukiwandawanda kwingineko.
I would rather stand at the threshold of the house of my God to encamp.
Ningalitamani kukaa katika makao ya Bwana, katika nyumba yake, zaidi ya kukaa katika hema ya uharibifu.
Yes, sun and shield is Adonai God. God gives grace and dignity, does not deny goodness to those who live in uprightness.
Ndiyo, jua na ngao ni Bwana Mungu, Mungu atoaye neema na utu, yeye ambaye amewakatalia miungu kuwa ambao wanaishi pasipo haki.
God, you rule over the powers. Blessed are the people who trust in you, feel unquenched longing and gratitude.
Mungu unatawala juu ya mamlaka na nguvu zote. Wamebarikiwa watu wanaokuamini, wale ambao kiu yao haijaondolewa mbele zako.
Dear sisters and brothers in Christ,
Wapendwa dada na kaka katika Kristo,
how dear to me are your dwellings, O Lord, my soul desires and longs.
ni kwa kiasi gani nafsi yangu inatamani makazi yako, ee Bwana, nafsi yangu imekuelekea wewe.
It was probably these words that these women in our Westphalian church prayed at that time.
Yawezekana kabisa kwamba ni maneno haya tuliyosikia ambayo hawa wachungaji wanawake waliotutangulia walikuwa wakiyaomba kila siku maishani mwao.
Shortly after the Second World War, during the 1950s,
Mara baada ya vita kuu ya pili ya dunia kwenye miaka ya 1950,
every Saturday evening at 9 o'clock,
kila siku ya Jumamosi saa 3 usiku,
each one alone at home, and yet each one close to the others in close fellowship.
kila mmoja peke yake akiwa nyumbani kwake, lakini pia kila mmoja akiwa katika ukaribu wa umoja wa ujamaa wao.
Through this old biblical prayer, these women theologians were connected with each other over many years of their struggle.
Katika maneno haya ya kutoka kwenye Biblia, wanawake hawa waliunganishwa katika harakati zao za kuweza kufikia lengo walilokuwa nao la kuingia katika huduma.
A beautiful custom, I like it.
Na ilikuwa ni zaburi nzuri na ninaipenda.
How lovely are your dwellings, Adonai, you rule over the powers.
Yapendeza kama nini makazi yako, ee Mungu, yapendeza.
My soul has always longed, even longed for the courts of Adonai.
Moyo wangu umetamani kila wakati kuwa nyumbani mwako, kukaa katika makazi yako.
Perhaps this old biblical song was originally sung far away,
Inawezekana labda maneno haya ya kale ya Biblia yalikuwa yakiimbwa mbali kabisa
as a song of longing of those who were banished to foreign lands and painfully missed the temple there,
kwa wale ambao walikuwa wamekaa katika nchi za mbali na ambao hawakuweza kurudi kwenda katika hekalu,
who could not come to the house of God
ambao walikuwa hawawezi kurudi katika nyumba ya Mungu
because the way was too far,
kwa sababu ilikuwa ni mbali sana na ilikuwa hatari
too dangerous, and also blocked.
na pia ilikuwa imezuiliwa, imezibwa.
But maybe the song was also sung inside the temple.
Lakini inawezekana pia wimbo ulikuwa ukiimbwa ndani ya hekalu.
As a song of those who were there day after day.
ambao walikuwa hapo kwa wimbo kwa wale ambao walikuwa hekaluni siku hata baada ya siku,
Long since arrived at home in the temple, quite naturally.
ambao walikuwa wapo wakiwa wamejua kwamba wameshafika na wako ndani ya hekalu, hali ya kawaida kabisa.
They could have sung it as a welcoming liturgy for the pilgrim,
Inawezekana kwamba walikuwa wakiimba zaburi hii kwa wale ambao walikuwa wametembea safari ya kiimani.
as a welcome after a long walk.
Inawezekana kwamba pia ilikuwa ni neno la ukaribisho baada ya safari ndefu.
The exegetes consider both possible.
Na wafafanuzi wanasema kwamba inawezekana yote mawili yakawa yalikuwa yana nafasi kila moja kwa sehemu yake.
Whether sung in the distance by those on the way, whether sung in the temple by those at home, a prayer of seekers or of those who have arrived.
Iwe iliimbwa wakiwa mbali, iwe iliimbwa kwao walikuwa ndani ya hekalu, ilikuwa ni sala kwa bado waliokuwa wakielekea huko, lakini pia kwa ambao walikuwa wamekwisha kufika.
This ancient biblical song breathes a deep longing to be near to God,
Na hii zaburi ya siku nyingi na miaka mingi ilikuwa ikipumua, ikitoa kama pumzi ya kuonyesha hamu ya kuwa katika makao ya Bwana,
to experience God's security.
kuweza kuwa katika ulinzi wa mikono ya Mungu,
Not in nature, where the landscape and all kinds of creatures testify in their own way to the power of the Creator.
sio katika uumbaji tu wa kawaida ambapo viumbe mbalimbali, miti na wanyama vimeshuhudia juu ya uumbaji wa Mungu,
Not lonely in a quiet chamber,
sio katika upweke na katika chumba cha pekee,
but in the temple, in the house of God, where God's word is publicly spoken,
lakini ilikuwa ni katika hekalu, mahali ambapo neno la Mungu lilizungumzwa kwa uwazi,
where the congregation gathers,
mahali ambapo washirika walikusanyika
where Jesus Christ has promised that he is in our midst, even if only two or three should come.
na ambapo Kristo aliahidi ya kwamba tazama, mimi niko katikati yenu, hata wakiwepo wawili ama watatu, niko katikati yao.
No retreat in this house.
Ilikuwa hakuna kukimbia kutoka katika nyumba hii.
No islands of the blessed
Ilikuwa hakuna kisiwa kwa waliobarikiwa
to which the pious could flee from the rigors of the world.
ambako watakatifu wangaliweza kukimbia na kutoroka shida za dunia.
No place free from fear and distress, from sickness and death.
Ilikuwa sio sehemu ambapo uko huru kutoka katika changamoto na harakati na shida za kimaisha.
No.
Hapana.
Here in the house of God is a place of retreat for people on the way, on safari.
Hapa katika nyumba ya Mungu ilikuwa ni mahali pa pumziko kwa watu ambao walikuwa katika safari kuelekea kwa Bwana,
For people who want to go further and still have a long way to go,
kwa watu ambao walikuwa wanataka kwenda mbali zaidi na walikuwa bado na mwendo mrefu mbele yao,
and therefore need strength for their safari.
na kwa hivyo walihitaji mahali pa kupata nguvu kwa ajili ya safari yao,
A space for women on safari towards a just and inclusive communion of those serving the gospel, women and men together on equal level with equal rights.
mahali ambapo kwa wanawake wakiwa katika harakati za kuweza kufikia mahali ambapo ni jamii shirikishi inayotenda kwa haki na ushirikishi wa mwanamke na mwanamume katika usawa wa utumishi.
What experiences might have resonated with those Westphalian colleagues of yours, dear ordained sisters in the Northeastern Diocese,
Unaweza kujaribu kujiuliza, dada zangu wapendwa mliobarikiwa katika Dayosisi Kaskazini Mashariki, nafikiri ni mambo gani yalikuwa yakipita katika vichwa vya wachungaji hao wenzetu waliotangulia waliokuwa katika kanisa la Westphalia?
longing to really belong
Kutamani kuwa sehemu
to a community of pastors with equal rights and duties for all,
kwa jamii ya wachungaji walio na haki na utumishi sawa kama wengine wote,
to be finally legally and financially respected as they have always been respected by God,
kuheshimiwa na kuthaminiwa na kuweza kutambulika kisheria na katika ngazi mbalimbali kama ambavyo wametambulika na kuheshimika mbele za Mungu.
to be able to work in the pastoral profession and at the same time have a family, a partner, children of their own.
Kuweza kufanya kazi kikamilifu kama mchungaji na wakati huo huo kuwa na mwenzi, kuwa na watoto, kuwa na jamaa, kuwa na shughuli nyingine.
I ask you, do you sing and pray this psalm today as those who have arrived?
Napenda kuwauliza, mkiimba zaburi hii, mnaimba zaburi hii kama ambao wamekwisha kufika,
As those who are allowed to be pastors, who as theologians are on your way to hold leading positions in your church as well,
ambao tayari mmekwisha kuwa wachungaji na mnaendelea kuandaliwa na mlioandaliwa kuweza kushika nafasi mbalimbali za kiuongozi katika kanisa lenu,
who no longer have to bend in their ways of loving and living.
ambao hawana sababu tena ya kuweza kuingia katika shida, kujipinda na kuona shida na masumbufu yaliyokuwepo katika nyakati zao.
Perhaps it's good that both sounds in the words.
Huenda ikawa ni vema kwamba haya yote yanajitokeza katika maneno,
Being a stranger and feeling home.
kwamba bado ni mgeni, lakini ukijisikia kuwa nyumbani,
Being far away and having arrived.
kuwa uko mbali sana, lakini ukijihisi kuwa umefika,
To feel unquenched longing and gratitude.
kuwa na hamu isiyokwisha, lakini pia mwenye shukurani,
Searching and having found.
ukiendelea kutafuta, lakini wakati huo ukiwa umepata.
Women have to remain on the road as theologians in our churches,
Wakina mama inapaswa waendelee kuwa katika barabara kama watheolojia ndani ya kanisa letu,
with much longing in their hearts for what is far from being a matter of course,
wakiwa na hamu kubwa zaidi katika mioyo yao kwa kila ambacho kinategemewa na bado hakijafikiwa,
with joy in your hearts for what those before you, those besides you, and those with you have done, have created.
mkiwa na furaha mioyoni mwenu kwamba hao waliowatangulia, walioko pembeni yenu na walioko pamoja nanyi wameweza kupiga hatua na kufikia mahali fulani.
In the Northeastern Diocese as well as in the UEM communion in Africa, Asia, and Germany.
Na hiyo hiyo ni hamu katika kanisa lenu Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, familia ya UEM, iwe ni Afrika, Asia na mahali pengine.
Maybe also with tasks that lie unfinished before you and burn in your heart.
Labda pia mkiwa na majukumu ambayo yako mbele yenu na mnahisi bado hayajakamilika, ikiwa bado anapiga kelele mioyoni
With what has been achieved, which gives you a boost and inspires you,
kwa kile mlichokwisha kukifikia, lakini kile ambacho kimeendelea kuwatia nguvu na kuendelea kuhamasisha katika utumishi wenu,
together with all who strive for an inclusive, just church for all without gender discrimination.
pamoja na wote ambao wameendelea katika harakati za kutafuta kanisa linaloitunza haki ambalo halina ubaguzi wa mke wala mume katika utumishi.
And thanks be to God that also we male people have understood in the meantime that it is our mission too.
Na tunashukuru kwamba hata kwa wachungaji wanaume wamefahamu na kutambua kwamba huduma hii hata kwa wanawake ni huduma ambayo ipo katika utumishi wa Mungu ndani ya kanisa.
Yes, sometimes the singers want to stay there in the house of God.
Ndiyo, wakati mwingine waimbaji walitamani kuendelea kukaa nyumbani mwa Bwana,
Never have to leave again.
kwamba wasiondoke tena,
Never to move out again.
kwamba wasisogee tena.
Sometimes they want to stay where the others are,
Wakati mwingine walitaka kuendelea kukaa pale ambapo wengine wapo,
who also stop and listen and sing and pray.
ambapo walikuwa wamefika wakakaa, wakatulia, wakaimba na kuomba,
Tired of traveling and fighting.
wakiwa wamechoka kwa safari na kuendelea kupambana.
But this place is not meant for staying.
Lakini sehemu hii haikukusudiwa kwa ajili ya kukaa.
It is a place that keeps the longing alive.
Ilikuwa ni sehemu ambayo inaendelea kuifanya hamu iendelee kuwa hai ndani yenu,
A place that keeps you and your church moving on.
sehemu ambayo inafanya kanisa, wewe na kanisa lako kuendelea kuenda mbele.
Not restlessly searching.
Sio watu ambao kama wamechoka katika kuendelea kutafuta,
Not restlessly wandering,
sio kama waliochoka katika kuendelea kuhangaika,
but confidently reaching out for what God has promised.
lakini wenye imani, walio na ujasiri wakiendelea kutafuta katika kile Mungu alichokuwa amekiandaa.
In the psalm we read, "Blessed are those whose strength is founded in you,
Katika Zaburi tunasoma, wamebarikiwa wale ambao nguvu yao inapatikana katika wewe,
whose hearts are barefoot on the way to you.
ambao mioyo yao iko peku wakielekea kwako.
When they cross the valley of drought, they transform it into a valley of springs.
Wanapopita katika bonde lililokame, wanalibadilisha kuwa bonde lililo na chemchemi.
Yes, with blessing of powers, the early rain covers it.
Ndiyo, wakiwa na nguvu ya baraka, mvua ya mwanzo inalistawisha.
They go from strength to strength.
Wanakwenda kutoka nguvu hata nguvu,
Beholding the God of gods in Zion.
wakimtazama Mungu wa miungu katika Sayuni.
Dear sisters and brothers, being barefoot in the heart, what wonderful picture is this?
Wapendwa kaka na dada, kuwa pekupeku katika moyo ni ujumbe mkubwa kiasi gani?
A barefooted heart, unprotected,
Moyo usio na viatu, usio na ulinzi,
delicate.
ulio kama glasi hivi, delicate.
Barefoot you feel the cooling dew of the soft grass.
Ukiwa miguu peku katika bonde, unaweza ukausikia umande katika nyasi zilizo mororo,
Even tiny little stones make themselves felt.
na hata kajiwe kadogo unapokanyaga unakahisi katika mguu wako.
And over glowing coals you can't make it.
Na please come again.
Over glowing coals you can't make it barefoot.
Na katika growing,
Only in very exceptional cases.
na ni katika mazingira ya kipekee sana, lakini huwezi kwenda miguu mitupu mahali mbalimbali,
So vulnerable.
ukiwa katika uhatarishi
And also hardened, thick-skinned.
na ukiwa imekakamaa na ngozi ngumu.
If you go barefoot a lot, and you know that, I think from childhood on,
Na kama utatembea pekupeku kwa muda mrefu, na nafikiri mnakumbuka hilo katika miaka ya utoto,
then you develop calluses, calluses, calluses.
utaanza kutengeneza unaenda masagamba
A kind of protective armor,
maga kisabasa, utatengeneza maga na maga na maga,
a kind of protective armor for rough terrain.
na hayo maga yanakuwa ni silaha yako katika nyakati na mazingira magumu kule unakopita,
Barefoot in the heart on the way to God.
ukiwa pekupeku moyoni, ukiwa njiani kumwelekea Bwana,
Weak and strong at the same time.
ukiwa dhaifu lakini mwenye nguvu kwa wakati huo huo,
With painful renunciation and loss, and with many a precious gift and gain.
ukiwa na hali ya kuona kupoteza, lakini upande wa pili ukiwa unaona baraka ya vingi ulivyovipokea.
The Hebrew text at this point can also be translated differently.
Na ukisoma katika kitabu cha kutoka katika kwa Kiebrania, kwa lugha ya Kiebrania, ukisoma katika lugha ya Kiebrania inaweza kutafsiriwa kwa jinsi tofauti,
And again with a beautiful picture.
na pia kwa picha moja nzuri.
Blessed are those who carry pilgrim paths in their hearts.
Wamebarikiwa wao ambao katika safari ya kiimani wakiwa wameibeba mioyoni mwao,
Pilgrim paths in the hearts.
wakiwa na safari ya kiimani mioyoni mwao.
I imagine hearts full of walking, hearts full of movement, hearts on the move.
Ninajaribu kupata picha ya moyo ambao uko katika kutembea, moyo ukiwa katika safari, moyo ulioko njiani.
Those who have pilgrim paths in their hearts do not remain resigned. They remain expectant, curious.
Wao walio na moyo wa safari ya kiimani hawakai chini na kuacha mwendo, lakini wanabaki katika safari wakiwa na matazamio.
They do not lose hope. They search incessantly.
Hawapotezi matumaini, lakini wanaendelea kutafuta kwa bidii bila kuchoka,
Because they know God for his part is on his way to me, and as long as he, since he has found me.
na kwa sababu wanajua kwamba Mungu katika njia yake yupo kunijia mimi, na mimi nikielekea huko ataendelea kutafuta mpaka anapokutana na kuniona.
One of the great old men of Psalm exegesis once remarked on this passage, with the best will in the world, one cannot carry chaussees in one's heart.
One of the best. That was long.
With the best will in the world, one cannot carry, I would say, highways in one's heart.
Yeah. Ukiwa na udhaifu katika mgongo huwezi kubeba mzigo ulio mkubwa kwa muda mrefu,
But maybe one, and especially women, can.
lakini labda mwanamke mmoja maalum anaweza,
Because women theologians before you and with you and yourself
kwa sababu wanawake wa theolojia mbele yenu pamoja nanyi katikati yenu
carried broadly laid out roads in their hearts.
wamebeba mizigo hii mikubwa katika mioyo yao,
You as women, we as churches are where we are today because of this laying of roads in the hearts.
na sisi kama kanisa tuko hapa tulipo leo hii kwa sababu ya Iliyokuwa iko katika mioyo ya wenzetu ambao walikuwa wamebeba kwa muda mwingi,
With hearts full of roads towards God.
wakiwa na mioyo ambayo imejaa barabara au njia ya kumwelekea Mungu.
So let us together continue on our way with moving hearts,
Kwa hiyo kwa pamoja, hebu na tuendelee katika maisha yetu na mioyo inaendelea kusogea hatua hata hatua,
strengthening each other to
tukiimarishana mmoja na mwingine,
become an even more inclusive church.
tukiendelea kutamani na kuendelea kuwa kanisa lililoshirikishi,
A church where gender justice prevails and unlocks the potentials of women on all levels of church leadership.
kanisa ambapo tofauti zetu za kijinsia sio kizuizi, lakini zinaendelea kutoa nafasi na kugundua vipawa na karama zilizomo ndani ya kila mmoja wetu.
As women pastors together with your male colleagues,
Kama wachungaji wanawake pamoja na wenzenu wachungaji wanaume,
as women theologians together with the many who work in other church professions,
mkiwa wachungaji wa theolojia pamoja na wengine wengi wanaofanya kazi katika kanisa,
as women full of hope with those who see their future gambled away long ago.
wanawake waliojaa matumaini wakiwaona na wale wengi ambao wamepoteza matumaini yao maishani mwao.
There is so much ahead of women and men together in the church.
Kuna mengi ambayo yako mbele ya wachungaji wanawake na wanaume ndani ya kanisa.
So let us together walk on this way from one strength to another.
Kwa hiyo kwa pamoja, hebu na tutembee kwa pamoja, toka nguvu hata nguvu, toka utukufu hata utukufu.
Even through dry valleys you have been coming and will be coming.
Hata pale ambapo mpita katika bonde lililokame, mmeendelea kuja na wengi wataendelea kuja tena na tena.
Again and again. Your path will not always be strong and impressive.
Njia yenu haitakuwa wakati wote ya kuvutia na iliyo nzuri.
You do not always rush on great waves of success.
Hamwezi wakati wote kusema kwamba mtakimbilia katika njia ambayo ni ya mafanikio tu.
Sometimes you will go on quietly and cautiously,
Wakati mwingine utakwenda kimya na kwa tahadhari,
as bent pipes,
kama bomba lililopinda,
but not broken,
lakini ambalo halikuvunjika,
not extinguished,
ambalo halikuondolewa
from one power to another.
kutoka nguvu moja kwenda nguvu nyingine,
Because God Himself remains mighty with power within you.
kwa sababu Mungu mwenyewe anabaki kuwa mwenye enzi na mamlaka ndani yenu.
So be it.
Na iwe hivyo.
Amen.
Amen.